Uzima, uzima ni nini na mauti ni nini?
When we say life, what is life? And what is death?
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno.
The book of John chapter 1 from verse 1. Scriptures are saying, in the beginning, there was the Word.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno.
In the beginning was the Word.
Usikilize vizuri, Bible inasema amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu.
Listen to it carefully. The Bible says, verily, verily, I say unto you, whoever hears my word, in the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu yuna uzima.
Verily, verily, I say unto you, who hears my word has life. Life, everlasting life.
Yohana 1:1 maandiko yanasema,
John 1:1, scriptures are saying,
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
wote sema kulikuwa na neno. Hapo wapi kulikuwa na nini?
Mwanzo na neno.
Mama yako hakukuwepo, babu yako hakuwepo, bibi yako hakuwepo, mchawi hakuwepo, waganga hawakuwepo, kansa haikuwepo, HIV haikuwepo, malaria haikuwepo, magonjwa hayakuwepo, vyote vinavyokusumbua havikuwepo.
your grandfather was not there, grandmother was not there, wizard was not there, witches were not there, cancer were not there, HIV were not there, malaria was not there, diseases were not there. Whichever that troubles you were not there,
Kulikuweko na neno.
Yes.
there was the Word.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa ni nani?
Ni Mungu.
Alikuwa ni nani?
Ni Mungu.
Alikuwa ni nani?
Ni Mungu.
God.
Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika pasipo huyo, wala pasipo yeye
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
hakuna chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndani yake ndimo kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na
Rudia hapo, ndani yake.
ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Aha. Wote tuseme ndani ya neno ndimo kulikuwa na uzima.
In the Word, there was life.
Pale anasema amini amini,
Verily, verily, he who hears my word, believe that the one who sent me has what?
yeye asikiaye neno langu na kumwamini aliyenipeleka anao nini?
Uzima.
Eternal life.
Yuna uzima wa milele.
Has eternal life.
Ndani yake neno
Yes.
In the Word
ndimo kulikuwa na uzima.
Yes.
was life.
Ndio uelewe neno la Mungu.
The Word of God.
Hata kama kuna mtu ambaye hana akili akafikiri neno la Mungu ni ujanja wa mtu, ukichanganya haya maneno unaelewa hili neno ni moja.
Even if there is no one who is intelligent, thinking that the Word of God is cleverness of someone. If you mix these words, you understand that this word is one.
Aaminie anao uzima.
The one who believes has life.
Ndani yake kulikuwa na uzima.
In him there was
Yes.
Sasa ule uzima ni nini?
life. Now what is that life?
Na ule uzima, na ule uzima ambao kule anasema aniaminie amepita hukumuni, ameingia uzimani, amepita mautini, ameingia uzimani.
Nao ule uzima. Yes. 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 Yes.
Na ule uzima
And that life,
Ulikuwa nuru ya watu.
wote sema ulikuwa nuru ya watu. Hapa tunajua uzima ni nuru ya watu, na hapo hapo tunajua mauti ni giza la watu, ni giza katika maisha ya watu.
here now we know that life, it is the light of men. And then we know that death is darkness to people, is darkness in people's lives.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Na nuru maana yake kuwa na kila kitu, kuwa na chochote unachotaka, kufanikiwa chochote unachotaka kufanikiwa.
And light means having everything, having anything that you want, prosper in anything that you want to prosper.
Tunapozungumzia nuru, tunazungumzia maisha yako ya ujumla kustawi.
When we talk about light, we talk about your life, you flourishing.
Unapomuona mtu mwenye madeni, unapomuona mtu mwenye magonjwa, kuna giza, kuna nuru haipo.
When you see someone with debts, when you see someone with diseases, there is darkness. There is light that is not there.
Uzima unapoingia unakuta watu wanashangilia, nimepona.
When light enters, find people celebrate that they are healed.
Kwa nini wanashangilia? Giza limeondoka, nuru imewaka.
Why are they celebrating? Because a light has shined.
Unapokuta mtu ana shida ya kiuchumi, ghafla kafanikiwa, ghafla kaanza kujenga, ghafla kaanza kufanikiwa, ghafla kapata kazi.
When you find someone is troubled in economy, and suddenly they prosper, and suddenly they start to build, and suddenly they start to prosper, and suddenly they are hired.
Anayepata kazi, anayefanikiwa, hutamwona amekaa kwa huruma, utamuona anashangilia.
The one who is hired, the one who prospers, you won't see them say pitiful. You see them celebrate.
Anayeumwa, anayefukuzwa kazi, anayekosa kazi, utamuona anahuzunika, kwa sababu kukosa sio uzima.
The one who is sick, the one who is like job, you'll find them sad because
Kukosa kitu sio uzima.
To lack something is not life.
Kukosa afya sio uzima.
Lacking health is not life.
Kukosa shule sio uzima.
Lacking school is not life.
Kukosa kufaulu sio uzima.
Lacking passing at school is not life.
Kukosa cheo sio uzima.
Lacking a title at work is not life.
Ni mauti.
It's death.
Kufanikiwa ni uzima.
Prospering is life.
Kuinuka ni uzima.
Rising is life.
Kupata afya ni uzima.
Getting health is life.
Kupata kazi ni uzima.
Getting job is life.
Kupata ndoa ni uzima.
Getting married is life.
Kupata mtoto ni uzima.
Getting a child is life.
Kupata gari yako ni uzima.
Having your car is life.
Kupata nyumba yako ni uzima.
Having your house is life.